Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo niko na moja kati ya wadada ambao wamehusika kwenye kuhakikisha kwamba shughuli za watu zinakwenda poa na zinaonekana vizuri kabisa. Anaitwa Gatty aka Gatty Event, si ndio?
Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Poa kabisa.
Sogelea basi maiki jamani, Gatty. Ama umeamua kuvaa maiki, umevaa kuvaa mawani tukusahau au unaona aibu?
Ah, no. Sioni aibu. Ni kawaida yangu sana.
Au fashion?
No. Napenda tu.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Karibu sana Rick Media.
Asante sana.
Sijakuzoea na hiyo sauti Gatty. Usitake kuniambia kwamba ndio sauti yako.
Ndo sauti yangu. Si tulikuwa tunaongea hapa sasa hivi.
Aya Gatty.
Okay.
Gatty, mimi nakufahamu kama ni unayehusika na mapambo, kupamba kwenye event mbalimbali.
Yes.
Labda basically kazi yako ambayo unaifanya unaweza ukaispecify vipi kumuelezea mtu aweze kuielewa zaidi?
Okay, sawa. Gatty mwanzoni alikuwa ni mpambaji, yani napamba tu harusi labda send off and all that, lakini baadaye nikaja kuchange hata kwa wale ambao walinifollow mara ya kwanza kwenye account yangu ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa nilikuwa najiita Gatty Deco.
Okay.
Nilikuwa na deal na decoration tu. Lakini kuanzia mwaka 2020 nikataka kuwa event planner.
Okay.
Nishai kupewa wedding ambayo nilisimamia kila kitu. Yani niliplan, nilitafuta ukumbi, nikatafuta MC, nikatafuta kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kama naweza kufanya hiki kitu, kwa nini nisiwe wedding planner?
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kufanya na wedding planner. Kwa hiyo mtu anaweza akaja na bajeti yake full, mimi nikaipangua, yani kutafuta kila kitu.
Kwa hiyo unaweza ukapewa masuala ya wedding kama hivi, unaipanga mwenyewe jinsi ya itakavyokuwa, muonekano na kila kitu.
Of course, yani nakutafutia venues tofauti, tunachagua moja, nakutafutia MC, chakula, mapambo, nasimamia kila kitu. Kwa hiyo nakuwa na plan.
Okay.
Lakini baadaye nikaona kama naweza kuplan wedding, kwa nini nisiweze kuplan event?
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kujaribu kuplan event sasa zile ambazo unafunga na stage zile kubwa kabisa zile za uwanjani zile, unafunga lights, sijui ma screen manini. Kwa hiyo nikaingia huko pia. Kwa hiyo nikawa sio wedding planner tu ila ni event planner.
Okay. Okay. Sawa. Nini ambacho kilikusukuma zaidi kuingia katika issue nzima ya decor? Tunafahamu ni kazi fulani ambayo kama miaka ya nyuma ilikuwa inachukuliwa kawaida, ukaamua kushift kwenda kwenye hiyo kazi. Nini hasa ambacho kilikusukuma? Au ni kitu ambacho unakipenda tu mwenyewe? Au ni maisha? Kwa sometimes anasema kwenye maisha kuna vitu fulani we unaamua kutupa karata yote.
Maisha yanakupiga, unafanya kitu. Yes. Amna, nikwambie kitu kimoja Rick. Sawa, unaweza ukasema nafanya hii biashara labda kwa sababu ya maisha. Lakini biashara ziko nyingi. Kwa nini hiyo? Hata kama maisha yamekupiga, kwa nini umechagua kuwa event planner? Ni passion. Kwa sababu mimi ningekuwa nishakata tamaa. Yaani kuna kazi kipindi naanza kujitafuta, yani Gatty Event isimame kama Gatty Event. Nimepata hasara nyingi tu za kunikatisha tamaa. Yaani mteja mpaka akuamini akupatie hela zake nyingi kwamba huyu apambe harusi yangu au huyu asimamie event yangu ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi nilikuwa namwambia hadi mdogo wangu hapo kwamba bwana tuchukue tu hata kama tumepewa milioni 1 hapo ndo tunaanza. Hata kama tutajua sisi. Kwa hiyo unatafuta hela yako, unajazia kazi iwe nzuri ili ukipost upate wateja wengine.
Okay.
Kwa hiyo tumefanya kazi nyingi sana za hasara. Yaani ningekuwa ninafanya tu ili mradi bila kuwa na passion na hii kazi ningekuwa nishaacha. Kwa sababu hasara ni nyingi mno nimezipata.
Okay. Nikikuangalia kwa umri wako sidhani kama ni umri umeenda sana. By the way, umeanza lini kufanya hizi event, kuingia katika hii kazi?
2018. Yaani hapo ndo nilikuwa nimeanza kufanya fanya survey zangu nini nini.
2018. Before ulikuwa unafanya nini?
Nimefanya vitu vingi.
Vipi hivyo?
Na jina langu moja maarufu sana. Gatty Ubuyu.
Ha, ulikuwa unauza ubuyu?
Maarufu sana hilo jina kwa sababu nilikuwa na pack kabisa, napiga nazo picha, natoa Zanzibar na upack nauza. Kwa hiyo nimefanya Gatty Ubuyu, nimeuza, nilikuwa nauza body splash fulani hivi nikienda kuzitafuta mwenyewe nikikwambia nimeagiza kutoka Dubai leo nakubali. Kwa hiyo nauza hizo. Baadaye nikaja kufanya makeup.
Okay.
Nimefanya makeup sana. Yaani nilijifunza tu juu juu, sikuenda shule. Kuhusu yani nilikuwa tunajifunza juu juu, nimefanya makeup kwa watu models wanaopiga piga picha kwenye video za watu. Watu wa TS.
Okay.
Afu ndo hapo sasa, yani katika kujitafuta nisimame wapi.
Wakaja kusimama kwenye masuala hivyo.
Ya, alafu nilikuwa muoga wa hii kazi kwanza. Nilikuwa nikiangalia watu ambao wamefanya nikawa naona mimi sina mtaji, sina chochote, nitafanyaje sasa nani ataniamini yani hii kazi, yani sina hata ofisi. Unajua hii kazi mtu anakuachia hela nyingi.
Okay.
Unapamba harusi mtu anakuletea milioni 3, 4, ngapi, 5. Yaani alafu wajui hata kama kweli utafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikajiuliza mimi mtu ataniamini vipi?
Okay.
Kwa hiyo ningekuwa nimeanza zamani sana, ila nilikuwa muoga.
Sawa, ni wachache ambao wanaweza kuingia katika biashara ndogo ndogo. Tukianza kuanzia biashara yako ya ubuyu hiyo kwa wasichana wengi wa hapa mjini kidogo.
Na ilikuwa famous. Kuna watu mpaka wananiita Gatty Ubuyu.
Sawa, kuna watu unaweza ukahisi kwamba labda mrembo kama wewe unauzaje ubuyu bana, hapa mjini kuna vitu vingi, hapa mjini kuna vitu vingi vya kufanya, na kwaje leo unauza ubuyu?
Anauza ubuyu, anapiga nao hadi picha. Yeah.
Pengine kuna majukumu ambayo ulikuwa umeshaanza kuyabeba kabla ya wakati wako, pengine ukaamua kuingia kwenye biashara zingine ambazo wengi huwa wanazikwepa kwa kuona kama vile zinawa undergrade.
Of course. Yes. Mimi sio kwamba ni familia yangu ni maskini au ni tajiri, ni ile ya kawaida. Unaelewa? Kwa hiyo yani ilifika stage mimi siwezi kuomba hela nyumbani. Kwa sababu mimi na mtoto, everyone knows, namposti mara nyingi tu.
Wow.
Mtoto wa miaka 10.
Miaka 10.
Anaitwa Ivan, yes. Kwa hiyo nina ada za kulipa, nina mahitaji ya kutuma kwa mtoto, unaelewa, mtoto wangu anakaa na mama yangu na baba yangu Kigamboni.
Gatty kumbe
Kwa hiyo yani kuna kipindi fulani unasema sasa hata nikikaa nikitulia, yule mtoto mimi ni babake, mimi ni mamake. Inamaanisha mimi ndo namhudumia kila kitu mtoto, unaelewa?
okay.
Mpaka saa hizi yuko darasa la 5. Kwa hiyo ukikaa hivyo mwenyewe utainuka.
Pengine mimi nikawa nakufahamu, lakini nafanya interview kwa ajili ya watu ambao hawakufahamu.
Yes.
Unaposema we ni baba, we ni mama kwa mtoto, pengine mtu anaweza kuwa na maswali mengi sana kujiuliza kichwani mwake.
Yeah.
Unakuwa na maana gani haswa?
Kwamba mimi ndo mtu pekee ninayemlea mtoto wangu.
Baba?
Wewe jua tu mimi ni mtu pekee ninayelea mtoto wangu. Kwa hiyo majukumu ni mengi. Kwa hiyo kuna muda saa nyingine mtu akikuona huyu dada halali asubuhi, mchana, jioni anafanya kazi, anahangaika na vitu behind, naelewa. Vinanifuatilia yani kwamba mama nataka hiki, mama hiki, mama hiki. Yeah. Na kama nilivyokuambia, sio familia yangu sio tajiri, sio maskini, yani ni ile standard tu ya kawaida ambayo siwezi kumpa mzee wangu majukumu yote ya mpaka ada, kwa sababu tayari malezi, anakaa na wazazi wangu, anaishi, anakula, analala, anafaa. Lakini kuna ile swala la ada, na mimi nilikataa, yani katika vitu nilikuwa na vitamani mtoto wangu asome shule ambayo yani msingi wake uwe mzuri.
Kwa nini hapo imekuwa ni ngumu sana kuweka wazi behind kuhusiana na baba mtoto?
Huu ni kitu ambacho huwa siwezi, sipendi kukiongelea.
Pengine hakiwezi kuwa na mtu akajifunza kitu kupitia wewe, au pengine unajua ukishakuwa mtu maarufu, Gatty 7 ni mtu maarufu, unafanya kazi za kuaminika na watu wanakuamini, makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali unafanya nazo kazi. Kuna wasichana wenzako pia wako mtaani na kuuliza maswali kwa ajili ya watu. Pengine mimi nakufahamu, lakini kuna mtu akufahamu Gatty. Lakini kupitia ulimwengu ambao umeshauishi mpaka sasa hivi, unaweza ukawa rula kwa mwingine akaona kwamba kumbe nikifuata hii njia naweza nikapitia changamoto hizi, nikafika somewhere na mimi nikaweza kujitegemea, nikaendesha maisha yangu bila kuwa na uoga, kwa sababu mwingine anaweza kukutana na changamoto fulani akarudi nyuma akaanza kuwa muoga wa maisha.
Yeah. Mimi nahisi kumzungumzia baba wa mtoto wangu haitamfunza mtu kitu, ila tu kitu ambacho mtu anatakiwa kujifunza, usije ukabeba ujauzito eti kwa sababu tu unamzalia yule mtu kwa kumkeep huyo mwanaume. Yaani kitu ambacho wanawake wengi wanatakiwa kujifunza. Yaani kama umeamua kuzaa, sema mimi nimeamua kuwa na mtoto. Ila usifanye hivyo eti kwa sababu yule mwanaume nitamkeep kwa sababu ya mtoto. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo wanawake wengi tunakosea. Sisemi wana, tunakosea. Na kila siku yanaendelea kuwepo. Hadi wadogo zangu wanawaambia. Yaani zaa kwamba imefika umri labda nahitaji mtoto, naweza kumhudumia, naweza nisimtese, unajua. Unajua watoto nao wanakuwa kama mtoto wangu yuko very genius. Yaani ukimwambia kitu mama anataka hiki, ukamwambia mwanangu sawa nakutafutia, moyoni anaelewa, baadaye atapiga tena. Tambia mama usisubiri, usijali. Utakapopata utakuja nayo sawa. Yaani watoto siku hizi wanaelewa sana sana, Ricky. Unaelewa? Kwa wewe zaa kwa sababu umeamua Kuwa na mtoto. Umeelewa? Ile wasizae eti kwa sababu nimempenda yule mtu, nimkeep, au mwanaume wangu ata stick with me kwa sababu na mtoto wake. That is not right at all.
Haukuwahi kuwaza hivyo au wakati unaingia kwenye majukumu ya kuzaa,
I was too young to think about that.
lakini uliamini na wewe pia utashirikiana na baba katika malezi ya mtoto, right?
That was my biggest mistake. That's why naambia kitu cha kujifunza kwa watu niko.
Okay. Sawa. Gatty, nikifuatilia nyuma umefanya kazi na mastaa wengi sana, lakini ni mtu wa karibu sana wa NANDY, right?
Of course.
Nilikuona uko naye karibu sana NANDY. Mlibondi vipi mkaanza kufanya kazi pamoja?
Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. And tumekaa wote Tabata, majirani, wazazi wetu enzi hizo. Na nimefahamiana naye muda mrefu mno. Yes, kipindi kwa alikuwa anaimba band. Ya, kwa Banana pale watu wengi wanaelewa. Akawa ameenda Techno on stage, tulikuwa wote, amerudi. Yaani ni rafiki yangu wa miaka mingi, tulikuwa na bond kubwa. Na kipindi hata anasambaza nyimbo zake za kwanza zile tulikuwa wote. Na wengi kumfahamu Gatty, wengi wa, yani sana kupitia kazi yangu, kwa hili siwaga silifichi sehemu yoyote. Ana mchango wake. Kwa sababu kazi yangu ya kwanza ilikuwa engagement ya dada yake, na alinipa bila hata kujua kama Gatty anaweza kapamba au asipambe. Yani sijawahi hata pamba wala nini. Out of nowhere.
Sababu ya urafiki. Wow.
Kwa dada yake akasema bwana tukupe hii kazi na tutaipromo, kwa sababu moja ya promises ambazo alikuwa akifanya NANDY kipindi ambacho yeye ndo anaanza kutoka kwamba niki kazi yote ambayo utafanya au support. So ile kazi nilivyofanya ilipostiwa na NANDY mwenyewe, ilipostiwa na baadhi ya watu, na NANDY alivyoposti nikaanza kupata followers. Na harusi yangu ya kwanza walinipigia, tumeona kwenye page ya NANDY, hata hawajawahi kunijua, ndo harusi ya kwanza wakanitumia hela wale maharusi.
Okay.
Nilifanya mwezi wa 7 2019, yes. Kwa baada ya hapo sasa ndo watu wakaanza kuona, na nilivyofanya ile harusi pia nikampa NANDY, nikawapatia baadhi ya watu ambao nawafahamiana nao, influencers wanisaidie kupost, ikaenda. Ndo hapo sasa watu wakaanza kumuona Gatty, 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 Gatty.
Okay, ulishiriki kwa namna kubwa sana kwenye uzinduzi wa NANDY Bridal.
Ne NANDY Bridal na NANDY Festival.
Yes. Nimekuona sana kule na nilitegemea kwa mategemeo yangu na ukaribu ambao NANDY amefungua kitu kama kile na wewe unafanya issue za kupamba na vitu kama hivyo, niliamini kwamba mtaweza kushirikiana kwenye kazi, haswa NANDY Bridal kwa sababu inakuhusu wewe kwa 100% kwa kazi ambazo unazifanya zinaendana. Why hatuoni Gatty akifanya kazi na NANDY? Na tunafahamu NANDY ana kampuni kama ile na nyinyi ni marafiki, mmetoka mbali. Kati ya ahadi ambazo alikupa ni kukusapoti. Naamini sapoti kubwa pia ilikuwa ni hiyo, kukukabidhi kampuni ambayo inaaminika zaidi na watu kwa sasa kwenye masuala mazima ya kuhakikisha harusi za watu zinaenda poa. Why hakuna tena ile promise ambayo alisema?
Siwezi kusema hakuna promise kwa sababu hakuwahi kuni promise direct kwamba nitakuja kufungua kitu alafu hicho kitu ndo utafanya kazi hapo pia. Naelewa. Promises alizozifanya kwangu ni kunitangazia. And of course asilimia kubwa ya watu waliopost kazi zangu ni fans wake kipindi kwa ambacho NANDY alikuwa akipost wana repost. Yaani ukiangalia kwenye page yangu ambayo ile nini, ile wali hack ile ya kwanza ilienda faster sana. Na watu wengi sana walikuwa wakinifuata kwa sababu wameamini aliyepost na mtu wangu wa karibu ni influencer, kwamba siwezi kukimbia na hela zake.
Okay, alishawahi kukushirikisha kwenye ufunguzi wa NANDY Bridal?
Kwa hilo she did me just uzinduzi wa NANDY Bridal.
Yaani kukushirikisha uwepo wa NANDY Bridal.
I was there. Of course. Tulishirikishana na nilikuwa najua anafungua iko kitu.
Kwa asilimia kubwa hamkutamani kujoin business zenu?
Tulitamani, lakini kwenye swala zima la business, unajua kila mmoja anajua the way anaendesha business yake. Kwa sababu ile ni kampuni ilikuwa na mimi hapa ni kampuni. Naelewa labda tunaitana tu labda nikija na mteja na recommend kwamba gauni za maharusi sehemu fulani, na yeye wakija wana recommend, lakini sio kwamba kampuni zetu ziungane zifanye kazi kwa pamoja.
Hakukuwa na umuhimu wa kujoin pamoja.
Lakini recommendation tunapeana.
Okay.
Ricky hauamini.
Maana katika maelezo yako Gatty hapo, katika vitu ambavyo nilikuwa na nukuu, unatumia sana past past, yani tulikuwa Tulifanya, tuliahidi.
Si kwa sababu
Yaani sio kitu ambacho endelevu.
umeniuliza kitu ambacho ni past, kwamba hamkushirikiana.
Sawa, lakini okay, sio hicho tu. Yaani nilipoanza kuuliza maswali ya Nandy, it's like unatumia ni vitu vya zamani. Yaani ni vitu ambavyo unazungumzia vitu vyenu vya zamani, sio vya sasa hivi. It seems like yani sio vile kama mwanzoni. Okay, niende direct kwenye hili.
Amna. Okay.
Kuna story zilikuwa kwenye mitandao sana kwamba Nandy hakuwa sawa na marafiki zake, baadhi kina Tuda kina nani waligombana gombana. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna furukushani kati yenu nyinyi marafiki. Pengine sijui kama ulikuwa unajua, mimi najua.
Mimi mwenyewe sijui. Sasa wewe sijui umejuaje kitu ambacho mimi pia sikijui.
Sasa sijui kati ya watu ambao walikuwa na purukushani purukushani, nikawaza Gatty simuoni, sikukuona kwa muda mrefu sana ukaribu na Nandy, nyinyi ni marafiki toka nyumbani, hatujaona tena kubondi kwenye baadhi ya vitu si au
Ubize tu. Nahisi ni ubize.
ubize.
Yes, kwa sababu
Ulienda kwenye engagement ya Nandy?
siku hiyo nilikuwa na event ya kakaangu. Yaani nimepamba harusi ya kakaangu leo. Tulivyomaliza kupamba, tulivyomaliza harusi Jumamosi, Jumapili ndio ilikuwa engagement, na sisi Jumapili ndio tulikuwa siku ambayo tuna event yetu ya kumaliza harusi.
Sasa hata kumuishi mwenzako kwenye page yako.
Nilimuwish private.
Why not public? Nyinyi ni watu ni marafiki kweli, like serious. Mwenzako manager, hebu jaribu kutoa neno kidogo. Haiwezekani wewe rafiki yako umetoka naye nyumbani kabisa. Family friends, si ndio? Zilikuwa hivi. Alafu leo hii anakuwa engaged na unaona kabisa mahusiano yao yalipitia changamoto nyingi sana.
Ni rafiki yangu sana.
Na wewe ulikuwepo katika changamoto zote hizo Gatty. Ulishinda kusema jamani rafiki yangu hongera, hii hatua ambayo umefikia kwa kweli.
Nilimuwish. Labda kama tu sikufanya watu waone ni post, but kwake yeye nilimuwish and always namuwish.
Tuone kwa sisi marafiki.
Labda tu kosa ni kwamba sikupost, lakini we are good.
Tatizo la kusema kwamba wewe na Nandy haiwezi kupoa.
Haziko poa.
Yaani wewe hauko poa na Nandy.
Kumbe mi sielewi. Si tuko poa mbo.
Mara mwisho kuwasiliana na Nandy ilikuwa lini?
Jana.
You sure? Simu yako nayo?
Nikuonyeshe. Leta simu. Kweli?
Okay.
Jana na kwenye shughuli zake zote niko kwenye groups zote mpaka za marafiki and everything.
Bila shaka kwenye ratiba zake ashakupa ratiba hii hauwezi kabisa kesho.
Siwezi kutaja tu tarehe zake kwa sababu yeye mwenyewe hajazi expose.
Lakini hauwezi kuzimisi hizo. Yaani unazijua najua, lakini hauwezi ukazimisi.
Na naelewa. Kwa nini nizimisi? Labda niwe bahati mbaya niwe hospitali.
Kwa kweli hapo nita kama sio kuumwa au matatizo mengine, lakini nitatuma mpiga picha maalum kabisa wa kuja kumpiga picha Gatty tu akiwa kwenye harusi au nasa nini send off na nini za Nandy.
Sina sababu ya kumiss.
Yaani hiyo ni special field hiyo.
Lazima niwepo. Kwani hizo habari wewe umezitoa wapi? Mbona mimi sijawahi kukutana nazo kwamba mimi na tofauti na Nandy?
Dar es Salaam kubwa sana. Dar es Salaam kubwa sana.
Hatuna tofauti yoyote.
Okay, sawa. Nandy umefanya, oh, Nandy. Gatty umefanya kazi na corporate companies nyingi sana. Kama zipi?
Nimefanya na Bosch Tiles. Nimefanya na Tanzania Women, ilikuwa ni nini ile? Taweo. Nimefanya Airtel. Airtel niliprovide tu vitu. Nimefanya ubalozi wa China lakini hawakutaka posts zozote zile. So it was very private. Nimefanya juzi kati na Consumer Awards. Kwa hiyo bado ziko zinakuja kwa sababu ndo huko ambako saizi niko.
Kutoka kwenye kufanya kazi na wasanii ambao ujanja ujanja unakuwaga mwingi sana na kufanya kazi na corporate companies, tofauti iko vipi? Na ulihandle vipi za stress zao? Kwa sababu bora msanii unaweza kumueleza kwamba alichelewesha pesa mwenyewe.
Sasa huwezi amini corporate hazina stress kama huko kwa wasanii. Corporate hazina stress. Kwa sababu unaelewa kabisa kwamba nikishapeleka invoice, either nitapewa hela yote au nitapewa half of it, then nitakuja kufuata after a week, and ukienda after a week unaipata hela yako yote. Hakuna nanilia kabisa. Lakini huku kwa wenzetu wako vizuri.
Au ndo nitakutagi?
No stress, licha ya nitakutagi, hiyo ni kawaida kwa kipindi ambacho na hustle, yani ile pata jina, wale wakikutagi ni kiukweli wana support, yani niongee tu kweli. Lakini stress za hizi kazi za individual, yani sio kampuni za kawaida, sio tu kwa wasanii, yani kwa watu wote, huwaga zina usumbufu sana. Ndio maana hata mimi kazi yoyote ambayo ni sio ya kampuni, hata ninavyokutumia invoice naandika kabisa kwamba hela imalizike a day before, kwa sababu huo usumbufu wa kusumbuana si utaki.
Ushapeleka mtu polisi kwa sababu ya mishimishi?
Kuna mmoja nahisi tutakaribia kupelekana.
Msanii?
Siwezi kusema.
Hebu tuangalie kidogo kwenye kazi za latest za Gatty.
Huwezi kujua.
Okay, so far ulivyoikuta industry ya decoration na sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa sababu unajua mwanzoni kuna chukua hawa sasa wanakuja unaweka tu maua maua hivi, unaweka na vitambaa vile vingi.
Napitisha vitambaa imetea.
Sasa hii wakati unaingia ilikuwaje na mpaka sasa hivi iko vipi?
Na ndio hiyo kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinanipa stress pia, kwa sababu nilikuwa nawaza mimi nitaweza kweli. Kwa sababu kuna wakubwa ambao wamenitangulia sana, nilikuwa napitia sana peji zao. Yes, kwa hiyo nilikuwa najiuliza, hivi mimi nikiingia huku, mbona kuna hawa watu hawa, nitaweza? Lakini kitu kingine ambacho watu wanatakiwa kujifunza, usiwe na woga. Kwa sababu ukisema ufuatilie hivyo, hata ukipita sokoni unaweza kukuta watu kuanzia kule mpaka mwisho watu wamepanga nyanya na wote wanauza. Kwa mimi nilikuwa nikiingia Insta na search events, wanakuja watu wengi. Najiuliza mimi jamani.
Tatoboa hapa kweli?
Akija, yani hizo ni pia kitu ambacho kimenichelewesha sana mimi, uoga. Lakini end of the day nilisema tu nitaweza. Katika tembea tembea zangu nikapita pita pale Namanga pale, nikakutana na dada moja anaitwa Fatuma, kila sehemu wanamuongelea yule dada. Yaani katika sala zangu zote, na nilishai kumwambia nikija kufungua ofisi nitaweka picha yake nyuma. Kwa sababu yule alinipokea na alinipa vitu hata bila kumwachia kitambulisho.
Oh.
Yaani kwamba mdogo wangu mimi nakuamini, nakupa na watu nenda kafanya. Mpaka kesho kutwa waga namuita mama yangu kwenye hizi kazi.
Na alikupush sana.
Alinipush na anaendelea kunipush kwa sababu yeye ni wa muda mrefu sana. Umeelewa? Na ana vitu anakodisha, lakini mtu kukuamini hivi hivi sio rahisi. Mimi sikuanza na mtaji. Nilianza kwa kujiamini, tukaenda pale nachukua hela yako naenda na kodi vitu. Mpaka leo.
Okay, sawa. Mtu akihitaji kufanya kazi sasa na Gatty anakupata vipi?
Okay. Ofisi yangu inapatikana Kijitonyama, Mabatini Polisi, njia ile ya Mabatini Polisi pale.
Okay.
Iko barabarani kabisa. Kuna showroom ya magari ambayo iko moja tu, ile njia opposite ni pale.
Okay.
Alafu pia napatikana Instagram na ni ofisi yangu kubwa, na ndio maana Rick walivyo hack account yangu nililose kabisa. Lakini namshukuru Mungu hii mpya niliyoianzisha saizi inatembea. Yes, Instagram Gatty Event, GATTY_events.
Okay.
Ukiandika tu Gatty ina display pale. Nashukuru Mungu tayari ishazunguka.
Okay.
Yeah, na mi marketing yangu kubwa especially ya harusi na natembeleaga vikao.
Okay.
Kwa mimi Jumapili, Jumamosi najua sehemu fulani zinakuwaga na vikao zile. Yaani zinajulikana kabisa. Nikienda hapo nikiacha business card zangu hata mbili tatu, na uhakika katika zile waliojipanga labda sema pale Msimbazi wameshajipanga labda 6 7 vikao tofauti, siwezi kukosa hata wawili wakapiga simu kwa sababu lazima niwaachie.
Wenyewe wanakwambia Mswahilini kuna mswada mpya unakuja jamani. Kama tunaweza kusherehekea na kupamba masuala ya harusi mtu akiwa anaolewa, basi kwenye kuachana itabidi tufanye tena sherehe ili kina Gatty waendelee kupata chakula.
Yeah, lakini sisi hatuwaombei watu waachane. Tunaombea anniversary, tutaenda kwenda kwenye anniversary.
Hivi ushawahi kwenda kupamba sehemu alafu bwana harusi au bibi harusi akagoma kutokea? Kwenye story yako, hizo story tunazisikia zinatokeaga. Wewe ushakutana nayo?
Sijawahi kuikuta. Harusi zangu zote wanaziweka kwenye maombi, hicho kitu hakiwezi kutokea.
Basi sawa, nashukuru sana.
Hicho kitu hakiwezi.